Wale mzuri wa kuhifadhi, lakini kakosa mchanganuo. Yeye kwa kuhifadhi yale majina yote yaliyotajwa pale ya watu waliohudhuria hapa, kisha yahifadhi yote kama Imam Shafi, lakini kuchanganua na kuyafanyia kazi hawezi. Lakini mwingine katika wale wawili, yeye sio mzuri wa kuhifadhi sana, lakini mwingi wa tafakuri na mchanganuo. Wamekutana mlango ule, nisikilizeni, nataka kukaa chini, tatizo sisi. Aliotangulia kuulizwa bahati mbaya ni yule mwingi wa tafakuri na mchanganuo. Maswali yalikuwa machache tu, ili ukiyajibu vizuri upate kazi. Swali la kwanza yule akaulizwa, uhuru wa Tanzania ulipatikana mwaka gani? Jawabu lake akasema ilikuwa mwaka 60, lakini kwa sababu 1 2 3 Mwenyezi Mungu akawa akajalia ikawa mwaka 61. Akaandika. Swali la pili, baada ya kuona kishajibu vizuri ile ile, akaambiwa nani alioleta uhuru katika nchi yetu ya Tanzania? Akasema Nyerere anatajwa sana, lakini wengi wamehusishwa. Akaandika, akamtizama, akaona ngoja huyu akili anazo. Swali la tatu akamuuliza, unasemaje, uko uwezekano wa kuishi katika sayari ya Messi? Akasema inasemwa semwa, lakini bado wanasayansi hawajathibitisha kwa kina. Akaandika, basi nenda tutakuita bwana. Akatoka. Kufika nje akakutana na yule rafiki yake asiyoweza kuchanganua na kutafakari, lakini mzuri wa kuhifadhi. Na alimwambia, ukitoka huko na kuomba ndugu yangu, kila utakachojibu na mimi unifundishe, kwa sababu ana uwezo wa kufanyaje, wa kuhifadhi. Hivi kama una akili timamu, unamuuliza mtu alichojibu au alichoulizwa? Alichoulizwa. Yeye kakimbilia kutaka majibu. Hey, umejibu nini? Kajibu. Akamwambia ilikuwa mwaka 60 lakini ikawa 61. Nyerere anatajwa sana lakini wengi wanahusishwa. La tatu inasemekana lakini wanasayansi bado hawajathibitisha. Kahifadhi, kaingia nayo. Kufika kule mambo very parallel, tofauti. Swali la kwanza kaulizwa, ulizaliwa mwaka gani? Umezaliwa? Akasema nilikuwa mwaka 60, lakini kwa sababu 1 2 3 nikazaliwa 61.